Imeafikiwa. Kwa sasa tukiendelea ni kwamba mwanamume mmoja anadaiwa kumfumania binti ya mpenzi wake na kumdhulumu kimapenzi katika kaunti ya Narok. Kwa sasa mshukiwa huyo amekamatwa na ataendelea kuzuiliwa huku msichana huyo wa miaka 10 akipokea matibabu na ushauri nasaha. Tukio hilo la kutamausha lilitokea katika eneo la kibiashara la Nairegie Enkare, eneo bunge la Narok Mashariki, mtaa wa Soweto. Mtoto huyo amesimulia kilichojiri Ijumaa huku akieleza kwamba mwanamume huyo alimnyemelea alipokuwa akiosha vyombo. Mamake mzazi anakiri mshukiwa mwenye umri wa miaka 41 ni mpenzi wake ambaye alikosana na mkewe kabla ya kuanza kuishi naye. Afisa wa OCPD huko Ntulele amethibitisha kukamatwa kwa Jeremiah Mwangi na kusema kwamba kesi imeanzishwa.
Nikafunua kateni ya watoto, nikapata mzee na mtoto bila manguo. Kuuliza mtoto, nini mnafanya na babako kwa kitanda? Akasema ni baba alikuwa ananirape.
Mimi nilikuwa naosha vyombo, baba kadogo akaniita nikakataa kuenda. Tulikuwa tunacheza na msichana mwingine hapo nje anaitwa Lilian. Vile aliniita nikakataa kuenda, akanivuruta mkono, akaniingisha kwa nyumba na akafunga mlango na msumari. Akaanza kunirape akiwa amenifunga mdomo.
Kitu tu naweza omba huyu mtoto haki yake ipatikane. Juu hao watu wananichukia sana, wanasema hakuna mimi kenye naweza wafanyia. Mimi ni muuzaji wa sukuma, naweza kuwa sina uwezo, mimi ni muuzaji wa sukuma, lakini mimi naomba tu haki yake ipatikane.
Mtu mmoja amethibitishwa kufariki.